BEKA FLAVOUR anaamini kwamba mahusiano ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakitrend sana kwa wapenzi kupeana zawadi nzito nzito, mfano mzuri mwanaume kumnunulia gari mtoto wa kike, yamekuwa yakiathiri wale wengine ambao wana mahusiano ya kawaida na pengine wapenzi wao hawana uwezo wa kuwanunulia zawadi kama hizo kubwa kubwa. Sasa ameandika hii wakati akipromote wimbo wake, ambapo ameweka kipande kifupi cha wimbo wake kwenye peji yake ya Instagram ambao unaitwa Nampenda, na kwenye caption ameandika: ninachokijua mimi, wanaume wote duniani inawezekana tuna upendo sawa kabisa kwa wapenzi wetu. Sema kuna swala limeibuka miaka ya hivi karibuni la wanaume kuwapa zawadi hasa magari wapenzi wao. Sio vibaya, ni vizuri, lakini yapo mahusiano ya watu baadhi huko mtaani yanayumba sana kutokana na hili swala. Wapo wadada wanaoendelea kupunguza mapenzi ya dhati kwa wachumba zao kwa sababu tu hawapewi zawadi kama hizo. Lakini pia hata wale wadada ambao wamebahatika kupewa zawadi hizo za magari na ikatokea akaona mdada mwenzie amepewa zawadi ya gari lenye thamani ya juu zaidi kuliko lilopewa yeye na mpenzi wake, basi hujisikia vibaya na kutamani na yeye apewe zawadi nyingine ya thamani zaidi ya ile alopewa mwenzie. Ikitokea mwanaume huna uwezo wa kufanya hivyo, ujue huna chako hapo. Lazima mwanamke huyo ataanza kutafuta mwanaume mwenye uwezo zaidi ili ampe zawadi ya thamani zaidi, iwe gari, nyumba au chochote kile. Kati ya mahusiano ya aina hiyo yanayoendeshwa na pesa, mali na kadhalika, kwenye mahusiano 10, basi hapo mahusiano ya kweli hayazidi mawili. Mojawapo ni la dada yangu Zamaradi Mketema na shemeji yetu. Hawa watu wanapendana na tunawaona. Alianza Zamaradi kumweka shemeji yetu kwenye bango. Shemeji naye juzi kati kalipa zawadi ya gari ambalo hakuna kidume kati ya hao wanaotamba tamba mjini kuwa wana hela. Wanatoa ushauri mitandaoni kila siku, mara wao tuwape hela wanawake zetu, sijui nini, wakati wao hatuwajui hawa wapenzi wao. Mimi kusema ukweli nampenda sana mpenzi wangu mpaka natamani ni muhonge dunia. Sema uwezo ndio sina. Kokote ulipoendelea kuniombea, najua nakupenda sana. Ipo siku nitakupa zawadi hutoamini macho yako. Kwa sasa tosheka na hizi laki laki. Usitamani magari makubwa makubwa ya watu na majumba makubwa makubwa ya watu. Bibi alimpenda babu yangu na hakuwa na mali mpaka alifariki. Babu alikuwa anagombana na bibi aache sigara tu basi. Nampenda, available on all digital platforms. Zamaradi Mketema baada ya kuona hii post amekuja comment hapa, ameweka tu emoji ya kusmile, akaweka na emoji ya kushukuru kwa sababu ametajwa kwenye hii caption ya BEKA FLAVOUR, ambapo ameutolea mfano ameitolea mfano ndoa ya Zamaradi ama mahusiano ya Zamaradi na mumewe kwamba ni miongoni mwa yale machache ambayo yana upendo wa kweli, kwa sababu tuliona wakipeana zawadi, Zamaradi akiweka kwenye bango picha ya mume wake kwenye siku ya Valentines, na mumewe hivi karibuni amemzawadia Zamaradi gari aina ya Range Rover ya kifahari kabisa, au sio? So BEKA FLAVOUR anaamini kwamba haya ndo mahusiano pekee kati ya yale machache ambayo yana upendo wa kweli ndani yake. Lakini asilimia kubwa ya watoto wa kike siku hizi wengi wamekuwa wanawaacha wanaume wao kwa sababu tu hawawezi labda kuwatimizia, kuwapa vitu vikubwa vikubwa, mazawadi kama gari na mengine mengi sana ambayo wamekuwa wakiona huko mtandaoni watu wanapeana. Anyway, unaamini au unakubaliana nacho kiasi gani hiki ambacho BEKA FLAVOUR amekiandika hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.